Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hivi umewahi kujiuliza kwa nini safari ya ngalawa inategemea upepo zaidi? Lakini ni kusii tu kwamba ipo siku utajua. Nikualike mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV kuungana nami kwa ajili ya kupitia kurasa za magazeti na kujua habari gani ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuongoza na kutuweza kutuamsha salama. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Nikusii tu kuungana nami kwa ajili ya kupata yale yote ambayo yameweza kujiri. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado ipo. Unachotakiwa kufanya tu, ingia YouTube, andika Kismaty TV, itakuja neno subscribe, utagusa hapo, itakuja alama ya kengele na ukibonyeza tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Unaenda kuungana naye si mwingine niite Steven Lameck mtaalamu. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu unapata vitu ambavyo ni kamili na vinakufaa wewe mpenzi na mtazamaji wa Kismaty TV. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Yes, Kafu yaibeba Simba, Azam na Yanga kwisha, wanapotea mapema tu. Lakini Septemba 6 mwaka 2020, hapo ndipo msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara utakwenda kuanza. Yanga Sports Club yaingia chimbo la Kishua, Tuisila Kichuya na BM3 ni wao tu. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye ukurasa wa mbele. Lakini anga kwa anga, huku kukiwa na picha za wachezaji wa Simba. Wanariadha hawa wana deni kubwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Barcelona waimbiwa Sadio Mane ni pauni 90 milioni tu. Hizo ndizo ambazo wataweza kuzitoa kunako klabu ya Liverpool endapo watamtaka Sadio Mane. Nipe tano hizi dili panga pangua zinatiki. Na tunaenda kwenye gazeti la Mwananchi, ACT yaanza mwendo, Membe azindua kampeni, ahidi mambo manne kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, asema akishinda urais atasimamia vyema wakulima wakiwamo wa korosho na ufuta. Habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Magufuli ni chagueni vijiji vilivyobaki viwake umeme. Lissu aeleza atakavyonyanyua mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, Faridi Kesi wampa jeuri Ndayiragije Chan. Ni Simba na Namungo FC, Yanga na Azam imeisha. Ni kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa baada ya jana Kafu kutoa idadi ya vilabu ambavyo vitatakiwa kwenda kushiriki kunako michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Tanzania ni Simba na Namungo. Namungo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara aliweza kushika nafasi ya 4, lakini kwenye kombe la FA Azam Sports Federation Cup aliweza kushika nafasi ya pili. Hivyo na kulingana na sheria na namna ambavyo inapaswa kuwa ni kwamba Simba na Namungo hao ndio watakuwa wawakilishi pekee kutoka Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM nataka kuacha alama, wahitimu 7586 wachaguliwa kidato cha tano. Hizo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine nasema CUF nao walaani kauli ya Maalim Seif. Kwenye ukurasa wa nyuma, ligi kuu mguu sawa, Vidal aitolea uvivu Barcelona. Ratiba ya Simba na Namungo, Kafu yatoka, Yanga ya washukuru mashabiki. Na sasa ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Chadema yaanika mambo 16 siku 100 za mwanzo Ikulu. Mwendo wa ahadi, JPM asema umeme vijiji vyote miaka miwili ijayo. ACT Wazalendo yaahidi uchumi wenye tija, Lissu atamba kuleta neema. Habari hizo ukizipata kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 4. Kizimbani tuhuma za mauaji ya kada CCM, mapingamizi 557 ya tua neki. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, City yatangaza kumtaka Messi, Zlatko atamba, Yanga itatikisa. Simba yapeleka shangwe Mbeya, yapokewa kwa heshima jijini humo. Sven afunguka, wako tayari kuendelea kuwakera. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Magufuli yuko tayari Kumpa kazi Lissu, amtumia ujumbe wa kindugu upendo kwao. Chadema yaahidi kushughulikia zao la pamba. Membe azindua kampeni Lindi kwa ahadi ya neema. Neki yapokea rufaa 557 za ubunge na udiwani. Wizara watu 11,000 kuzaliwa na Selimundu. Mtanzania kwenye ukurasa wa nyuma, Simba yavamia Mbeya, lakini Ariana Grande akimbiza Instagram. Hayo ni mambo ya burudani. Zlatko Krmpotić nimepata pa kuanzia Yanga. Na sasa tukalitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Magufuli ahidi neema miaka 5 mingine. ACT Wazalendo yaanika maeneo ya kuanza nayo. Wataalamu wa tiba asili wampongeza Magufuli. Kampeni za Chadema kutikisa mikoa 7. Lakini habari nyingine nasema NEC yaanza kusikiliza rufaa za wagombea 557. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Yanga kuanza tena mipango ujenzi wa uwanja kubwa kuliko kuja kitofauti. Rasmi Tanzania kupeleka timu mbili mashindano ya Kafu. Na sasa tukaliangazie gazeti la Jiji. Mwigulu awafyatua Lissu na Nyalandu. Kampeni urais CCM, Magufuli neema inakuja 2020 2025. Samia Morogoro, Magufuli Singida. Samia kuzindua kampeni CCM Ilala. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jiji, kipa Burundi atimkia Namungo, Mo akerwa ushabiki wa kihuni. Na sasa tukalitazame gazeti la Uhuru. Magufuli achanja mbuga, ahidi makubwa wilaya ya Bahi ikiwemo kukamilisha hospitali ya wilaya, kufikisha maji kwenye vijiji vingi zaidi. Dr. Hussein Mwinyi ahidi kuunda serikali sikivu Zanzibar, wakataeni wanasiasa wanaowagawa wananchi. Lakini habari nyingine nasema Samia awasha moto Mikumi, NEC yapokea rufaa 557 kutoka kwenye majimbo na kata. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Ziyech atabiriwa makubwa Chelsea. Idadi ya mabao ambayo Simba imefunga kwenye mechi za kirafiki ni jumla ya magoli 22. Vita ya Morrison, Bwali ya Kagere, Ilanfya ya Nukia, ujenzi uwanja wa Yanga Sports Club waiva, kumekucha, Swahili Fashion. Kwenye kipindi chetu sasa tukahitimishe kunako gazeti la Jamvi la Habari, tusiwape nchi wasio na uchungu, Bahi wamwelewa Magufuli, wanahabari wacharuka, Chadema kufukuza waandishi wa habari. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari, Liverpool yampotezea Lionel Messi, Billnass mbioni kutoa album, Wallace Karia ahidi mabadiliko ya soka, Tariq Seif nyota wa Yanga asaini Polisi Tanzania, kocha mpya wa Barcelona aanza mazoezi, wanafunzi shule ya msingi Baobab watia fora vipaji. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusii kuendelea kutufuatilia kwa sababu bado tuna habari nzuri kwa ajili yako. Nikusii tu kupata nakala yako mapema ili uweze wa kwanza kupata habari zetu. Uliyekuwa naye si mwingine ni Steven Lamek, mtaalamu, na hii ni Kismaty TV. Mtaalamu, na hii ni
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri, lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria Linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762224001 au 0752624732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.